Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Bana, karibu sana kupitia Dream Online TV ikiwa unatamani kufahamu taarifa zetu zote mbalimbali bila wasiwasi wa aina yoyote ile, ikiwa ni sehemu moja tu unazungumzia Dream Online TV ambako unaweza ukasubscribe hapo unabonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya familia inayopokea taarifa na kupata taarifa bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Karibu sana. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana kupitia hapa Dream Online TV ni kufahamisha kuhusiana na taarifa zetu zote na kuhusiana na ripoti ambazo huenda zimechukua nafasi hivi sasa ulimwenguni kote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Ikumbukwe kuwa klabu ya Young Dar es Salaam Africans ilitangaza kuhusiana na siku ya wananchi ama siku ya Young Day, Yanga Day kama ilivyo Simba Day kwamba wangecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya AS Vita kutokea kule DR Congo, lakini huenda sasa dili hili ama swala hili likawa limekwama kutokana na CAF wenyewe kupanga ratiba. Taarifa yenyewe kwa undani zaidi imeelezwa kuwa uongozi wa AS Vita kutoka DR Congo umesitisha mpango wa kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Young Dar es Salaam Africans kutokea Tanzania, ambako Yanga ilipanga kucheza mchezo wa kirafiki siku ya kilele cha wananchi Agasti 4 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako hivi sasa wako mji kasoro bahari, nazungumzia Morogoro, huku wakijiandaa na msimu mpya wa 2019 2020. Taarifa zinaeleza kuwa kutokana na kutoka kwa ratiba ya michuano ya kimataifa iliyosimamiwa na CAF, huku ikionyesha kuwa kati ya Agasti 9, 10 au 11 AS Vita watakwenda Kameruni kucheza na USMD Long na kurejea wiki moja kwa ajili ya maandalizi ya mchezo marudiano, hivyo itakuwa ngumu kwao kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Young Dar es Salaam Africans. Sasa swala hilo tuseme kama limekoma ama limefikia mwisho kutokana na ratiba hiyo ya CAF ambayo imetolewa na CAF. Ametoa ratiba ya michuano hiyo, huku wenye Simba wakianzia Msumbiji katika mchezo wao wa starting na baada ya hapo watakuja kufanya mchezo wa marudiano kati ya tarehe 24, 25 hadi 26 jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Taifa kwa Mkapa, ambako ndiko mchezo wa marudiano utakaofanyika. Lakini mchezo wa kwanza Simba wanaanzia ugenini wakicheza na timu kutoka huko Msumbiji UD Dong, ambako ni moja pia kati ya klabu ambazo huenda wakazifanyia maandalizi, ambako wako Afrika ya Kusini, South Africa, wakienda kufanya mazoezi na maandalizi ya hapa na pale, timu kwa pamoja chini ya kocha Patrick Aussems, ambako moja kati ya vitu ambavyo pia vimetajwa huenda vikawa vigumu kwa upande wa Simba Sports Club ni pamoja na michuano hii ya kimataifa, haswa kufuatana na ratiba ya ligi kuu Tanzania bara, kitu ambacho pia huenda kikaingilia na tukatengeneza viporo vingi zaidi kuelekea katika michuano hii. Lakini kumbukwe sasa ule mpango wa AS Vita kutua nchini kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki sasa ni sawa na umekufa ama umezima kabisa kutokana na ratiba ya michuano ya kimataifa kuweza kutolewa, na sasa tukitazama tarehe na zenyewe pia zimesonga mbele, huenda ikawa ni ishu ngumu kuweza kutimizwa. Kwa hiyo Young Dar es Salaam Africans wajipange na kuona namna gani ama timu gani nyingine ambayo wanaweza kaita katika siku ya wananchi Day ama Yanga Day ambao walitaraji kufanya Agasti 4, huku wenzao Simba wakifanya 8/8, nazungumzia tarehe 8 mwezi wa 8, na huenda pia ikahairishwa kutokana na tarehe hiyo iliyotolewa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika ambako Simba walishiriki na kuishia hatua ya robo finali ya michuano hiyo kule DR Congo baada ya kuweza kuondolewa na TP Mazembe Englebert katika hatua hiyo ya robo finali ambayo michuano hiyo pia na sasa wanarejea tena katika kujipanga na tayari wana kujipanga upya na kuhakikisha wanasonga mbele zaidi ya pale walipoishia katika msimu uliopita 2018 2019, na sasa ni msimu 2019 2020. Yepi ambayo nadhani Simba watayafanya tofauti na yale waliyofanya mwaka 2018 2019? Mimi naitwa Kevin Novat, karibu uweze kuacha maoni yako kuhusiana na hilo ambalo nafikiri linaweza kuwa sababu Na maana zaidi ya ile ambalo huenda likawa pia ni moja kati ya gumzo kubwa katika msimu huu 2019 2020, Watanzania na wanasoka wengi wakitamani kuiona Simba inasonga mbele zaidi ya pale ilipoishia katika msimu uliopita kutokana na juhudi kubwa pamoja na uwezo mkubwa aliofanya katika usajili wa wachezaji kadhaa wa kadha, ikiwemo wachezaji wa kimataifa, anazungumzia Brazil watatu, Sudan mmoja Shiboub, lakini pia Deo Kanda mkongwe kutoka TP Mazembe Englebert, lakini pia Francis Kahata na baadhi ya wachezaji mbalimbali na wengine wakiongezewa mkataba akiwemo Meddie Kagere na wachezaji kadhaa wa kadha ambao huenda wakaisaidia Simba kusonga mbele, lakini pia golikipa Beno Kakolanya, Gabriel Michael beki wa kushoto stopa, lakini pia wachezaji kadhaa wa kadha wakiuzwa akiwemo James Kotei stopa, Iron Man, lakini pia Emmanuel Arnold Okwi hataonekana. Pia Zana Coulibaly imetajwa kwamba ametoa katika klabu ya AS Vita katika kuhakikisha kwamba anapata sehemu nyingine tofauti ya kuweza kulionyesha soka lake na maisha ya soka mengine kama hayo. Mimi naitwa Kevin Nova, subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu ya familia ya Dream Online TV. Tembelea akaunti yangu ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Asante na nikutakie wakati ulio mwema utazamaji wa taarifa zetu zingine zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha unaacha maoni yako kuhusiana na hilo ama taarifa hii kuhusiana na Yanga kukwama kucheza na AS Vita kutokana na ratiba ya CAF ama mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ratiba yake inaanza mapema Agasti, yaani mwezi wa 8, ambako Simba pia walipanga Simba Day ama Simba yao Day hufanyika 8/8, yani tarehe 8 mwezi wa 8, na sasa huenda ikawa ngumu kidogo kutokana na ratiba ambayo inawakabili, na kubwa zaidi tukiwa tunatazama ni kwa kiasi gani watakabiliana na ratiba hiyo na kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia mbali zaidi na kutengeneza interval kubwa kuhusiana na kile ambacho huenda ikawa kinawakabili katika michuano hiyo, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Wakati mwema kwako.